Tumia andiko hili katika ombi lako la usiku wa leo. Zaburi sura 4 mstari wa 8. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Tukiri maneno haya. Sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kibali cha usiku wa leo. Najikabidhi mbele zako. Mimi ni mwanadamu, ninakosea katika mengi. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Najikabidhi mikononi mwako. Usiku wa leo niwe salama. Ninakataa ndoto mbaya, hofu ya usiku, vitisho vya usiku. Najiunganisha na neema yako. Ninaomba malaika wako wa ulinzi wawe pamoja nami. Kila uzito wa usiku, kila vitisho vya usiku, hofu ya usiku, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninaomba ulinzi wako ndani yangu pamoja na familia yangu. Ninaomba neema yako, naomba nuru yako inifanyie mwanga mahali penye giza katika jina la Yesu. Bwana Mungu, nasema asante kwa ajili ya ukiri wa mpendwa huyu ambao ameukiri kwa imani na kwa kinywa. Naomba Bwana uambatane pamoja naye, kwa kuwa amethadiki na kukiri katika wewe. Wewe ndiwe Mungu mtakatifu wa Israeli, unayeweza kutuokoa katika maangamizi yetu. Ninaomba usiku wa leo, achilia ulinzi wako, achilia jeshi lako la ulinzi, achilia malaika wako wa ulinzi wamlinde mtu huyu. Nami naomba jeshi lako la mbinguni lenye ulinzi wote, lenye silaha zote, washuke waambatane na mtu huyu. Wale malaika wanaohusika na zamu ya ulinzi usiku wa leo, ninakuombea Mungu akusaidie, akufanye uwe salama na kutenga na kila vitu vibaya, na kutenga na kila mashambulizi mabaya. Ewe nguvu ya giza ya usiku, ewe uchawi wa usiku, ewe madhabahu ya kipepo ya usiku, naamuru toka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna nafasi, na kukemea kabisa na kuondoa kabisa. Achia nafasi ya mtu huyu, na kutabiria na kutamkia. Mungu akukumbuke usiku wa leo. Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, Mungu akusaidie pale umuitapo akaje kwa wepesi na kwa haraka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kutamkia ufungulivu. Pokea ufungulivu wako, pokea neema yako, pokea nguvu yako, pokea kibali chako. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe, nuru ya Bwana iwe juu yako. Mungu akusaidie, ailinde familia yako, alinde watu nyumbani mwako, alinde nyumba yako, alinde usiku wa leo ukawe salama. Zile ndoto mbaya zinazokufuata nazikemea, toka ndoto mbaya, toka uchawi na uganga, toka ulozi wote, toka vitisho vyote katika jina la Yesu. Kila mpango wa shetani usitimie kwako, usitimie kwa maisha yako, usitimie kwa familia yako. Na kutamkia ufungulivu. Pokea ufungulivu, pokea ulinzi, pokea neema, pokea mkono wa Bwana uwe pamoja nawe. Nenda kashinde zaidi ya kushinda, maana unaye anayekutia nguvu, unaye anayekuwezesha. Na kuombea Mungu akusaidie ukayaweze mambo yote, ukayaweze mambo yote. Usiku wa leo ukawe salama. Hofu ya usiku toka, roho ya mauti toka, taarifa mbaya toka, magonjwa na udhaifu ondoka, toka kwa jina la Yesu. Na kutamkia kibali. Pokea kibali katika siku yako mpya itakayoanza kesho. Mungu akusaidie ukavuke kila vitisho, ukavuke kila vikwazo, ukavuke kila madaraja ya shetani. Mungu akuwezeshe, akupe nguvu, ukapae kama tai katikati ya midomo yao, ukatoke salama katika jina la Yesu. Na kuombea mkono wa Bwana uwe juu yako. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Niliomba na wewe, naamini maombi haya yamekuwa dawa na tiba kwako. Unaweza kaendelea kupokea vipindi vya kiroho na vitoa kila siku kwa kuingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au kwa kuandika Maombi Tiba by Pastor Godwin Ndelwa. Subscribe, share na watu wengine ili ibada hii iwaguse na watu.